Refresh.
Oya wanangu DX ameumisi utamu. Mama, unasikiaje hapo? Oya wanangu DX kanicheki ameumisi utamu. Anaitwa D Voice, leo ndo tunaanza naye kwenye refresh, na ni moja kati ya machali fulani hivi ambao wanafanya mziki afu ni wadogo sana. Yaani ni msanii naweza kusema mdogo sana wa Singeli ambaye anafanya poa kwa sasa hivi. D Voice ana track yake mpya ambayo inaitwa DX ameumisi utamu, akiwa amemshirikisha Kinata MC au vipi bwana? So leo tulipiga naye story tukamuuliza bwana D Voice, watu walimwengu wanasema kwamba sauti yako sasa inafanana kama Meja Kunta, yani unaimba kama Meja Kunta mzee wangu. Unawachana vipi washikaji ambao wanasema hivyo kwamba sauti yako inafanana na Meja Kunta?
Hata Meja Kunta kuimba kama mimi hawezi. Kwa kila mtu anaimba kivyake, Meja Kunta anaimba kivyake, mimi naimba kivyangu. Meja anaimba, yeye anaimba kama Meja, nachokimba mimi Meja hawezi akaimba. Anavyovitunga Meja tofauti na anavyovitunga mimi. Kwa hiyo kuna utofauti, labda kuna ile compare. Si unajua? Labda mtu anaweza kadhani mtu fulani anaimba kama nani. Pia kuna nyimbo nyingine mtu anaweza kaimba. Kuna baadhi ya nyimbo Aston ukimsikiza vibaya kama Aslay. Kuna baadhi ya nyimbo nyingine mtu ukimsikiza vibaya kama mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Unadhani kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unapata bahati sana ya kupata collab za wasanii ambao tayari kidogo wao wameshakuzidi, wameshakutangulia?
Bwana, kwanza kuna ule ushawishi. Ushawishi wa kitu. Unajua unapotunga nyimbo nzuri kinakuwa hata ukimtumia mtu kinakuwa na ushawishi. Lakini kuna ile nyimbo mtu ukimtumia anaona mbona ni nyimbo ya kawaida. Ushaona? Kwanza ni ushawishi, pia ni mabrother ambao naheshimiana nao. Yaani sina matani nao, ni vile tunaheshimiana. Ukimwona brother vipi, hatuna za kuleta kwamba ni mtu fulani namweza, hapana. Kama unavyoona kina Rodi wakikaa wananizungumzia, kina platform. Pia ni washikaji ambao nafahamiana nao, kwa naheshimiana nao, inakuwa rahisi upo katika hapo. Pia ni kutokana kwamba na uongozi wangu na wao tuna, yani tupo kama familia, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Pia hata mimi mwenyewe wana invest sana katika muziki wangu kufanya na watu tofauti. Sio kila siku nifanye singeli mimi tu na wasanii wa singeli na kwa sio vizuri. Kwa hiyo huwaga naangalia kwanza hilo soko langu, afu pia naheshimiana nao.
Kijana fulani hivi bado mdogo mdogo, una miaka mingapi?
Bwana, mimi na miaka 18.
Miaka 18.
Ndio.
Una miaka mingapi?
24.
Bwana D Voice tunafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano sasa hivi na binti fulani ambaye anaitwa Sugar, na inasemekana huyu ndio yule ambaye alipata mtoto na Ibra wa Konde Boy bwana. Sasa hivi bwana D Voice kama ndo amechukua mchumba anaishi naye nini fresh. Nataka kujua kwamba hii imekaaje kwanza mwanangu D Voice. Mtoto tunakuona uko naye wewe, alafu sisi tunagundua kwamba inasemekana pia amezaa na Ibra wa Konde Boy.
Mwaka juzi alikuwa na miaka 16.
Kwa hiyo ulianza mahusiano na D Voice na maana miaka miwili nyuma iliyopita.
Yeah.
Wakati D Voice ana miaka 16, wewe una miaka mingapi hapo ilikuwa?
Hapo mimi nilikuwa na miaka 22.
Miaka 22. Wewe sugar.
Kweli.
Kwa D Voice unalelewa?
Hapana, tunasaidiana, sisi tulileani, tunasaidiana.
Kulelei.
Hatulileani, tunasaidiana. Yeah.
Tunafahamu ni mzazi mwenzake na Ibra. Hii kwake mzazi mwenzako anaichukuliaje?
Ameichukulia vibaya. Hata jana tulikuwa tumeenda kwenye interview ya Wasafi, na akanitumia message sio nzuri. Kwa hiyo mimi namwacha kama yeye anakasirika wakati na yeye yuko kwenye mahusiano, alafu hataki mimi niwe kwenye mahusiano, hapo mwenyewe ananichanganya. Yeah.
Tumia alikasirika kuwa wewe kuwa kwenye mahusiano na D Voice.
Yeah, akaniambia sasa kwa sababu upo kwenye mahusiano basi huyo mwenyewe uko naye kwenye mahusiano ndo atamlea huyo mtoto.
Uko tayari kuhudumia?
Tupo tayari hilo. Swala dogo sana.
Eh?
Swala dogo kwa sababu gani unajua? Kila kiumbe kilichopo duniani kina riziki yake. Kuna muda unaweza ukakosa fukara kupitia mwanao. Yaani akatokea tu mtu akamwona mwanao, utakunywa soda akampa 10,000 afu ukaona kitu mkala. Kwa kila kiumbe duniani kina riziki yake, tukiachana na yote. Pia ni vitu ambavyo vinawezekana. So hakuna baya hapo. Mwambie awe na amani. Kama una namba zake mpigie, mwambie awe na amani. Asiogope.
Bwana anatimiza majukumu yake vizuri kweli.
Yeah, yuko vizuri na nampenda sana mwanangu. Hicho kinazidi kunifanya niwe naye. Yeah.
Sawa. Wewe sasa ndugu yangu, D Voice, bibi amekuzidi umri. Wewe ujisikii vibaya unajua kwanza unajua msanii wa Singeli naye kulelewa jamani. Mbona kama aina ya muziki unaofanya na vitu vyako na maisha halisi kama vindani wewe.
Amna, kwanza hata sisi mtume wetu sisi kidini yetu sisi alimuoa mkewe mtume na miaka 23, mkewe na miaka 45. Kwa ni vitu vya kawaida, kuna distance ya umri mrefu sana kwa sisi Waislamu. Kwa ni vitu vya kawaida, mimi miaka sijui 4 sijui 5 hapo ni vitu vya kawaida hivyo. Kuna watu wanaelewana huko, mtu ana miaka 22, mwingine ana miaka 47 huko. Watu wanaelewana. Cha msingi tu ni kupendana. Ukipenda kitu unaambiwa life is choice. Tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Unapata nafasi kumwambia mtu unampenda, mwambie. Kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingine ya kumwambia huyo mtu akifa. Nimemwambia akanielewa, hivyo tupo. Kwa hiyo mengine au umri fanyaje, achana naye.
D Voice bwana ashachukua mtoto huyo hapo na anaishi naye. Sema fresh, maisha yanaendelea japokuwa mtoto anaonekana kama ana umri mkubwa kuliko wewe, yani umri wake kwamba ni mkubwa kuliko umri wako wewe D Voice. Sema haina noma, mapenzi hayanaga umri. Popote sisi tunaishi afu maisha yanaendelea. Mwanangu DRX ameumisi utamu. So tumepiga story pia na D Voice na majibu ya kujigamba na anapeleka salamu kwa wasanii wengine wanaoimba singeli. Unawaambiaje wasanii ambao wanaimba singeli D Voice? Tamba baba.
Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu nitafutie msanii wa Singeli ambaye anafanya vitu ambavyo mimi nimefanya, kuanzia video, audio, chochote yani.
Kwamba hamna kabisa.
Nani umemuona? Nani mfano? Nani? Hakuna yani. Na hata kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mimi ndo msanii wa Singeli mwenye hit song. Nitafutie hit song ya Singeli kachana kwa chana shilingi ngapi nitajie hapa.
Bwax wewe.
Ipi? Hiyo nyimbo nimeandika mimi, kwa hiyo sisabili ni hit song, ni nyimbo yangu. Kwa hiyo mimi sisabili kama ni hit song. Kitu nikiandika mwenyewe
Ile nani?
ni nyimbo yangu. Mimi nimeandika hit song nyingi, Madanga mke wangu, Kafuba, na bado nitaendelea kuandikia. Kwa hiyo hit song, wewe tafuta msanii hata kwa hit song yake angalia namba. Namba nani anaongoza namba. Kwa sometimes tuachane na ile kuangalia kwamba mtu fulani ni mkubwa. Hata ukiangalia nyimbo zake na nyimbo zangu, mimi nina muda mchache, yeye katoa nyimbo nyingi, mimi na msanii yoyote yani. Kinamba kwa sasa hivi ndo na namba kubwa. Yaani katika wasanii wa Singeli mimi msanii wa 4 mwenye namba kubwa YouTube, Boomplay kote. Anaanza kinamba za YouTube, anaanza Meja, anafuata Dula, anafuata Balaa, anafuata mimi. Kisubscribes, kinamba, kila kitu. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo sidhani kama kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kuna msanii wa Singeli ambaye kaachia hit song ukiachana na mimi ambaye imeenda. Na ndo challenge ya Singeli imefanywa na watu wengi TikTok. Anatumika yuko B. Ujue sisi wasanii wa Singeli tunaamini tukishapata milioni 2 na tutosha. Tukishapata mtu akupa 800,000 na kutosha. Milioni 2 sio hela kusema kwa sisi Wanyamu hizo tu tukafikiria milioni 2. Unaweza kwanza ukopata hata milioni labda 100 huko ufanye vitu vya muhimu, biashara zako uzungushe. Na hivyo kwa sababu wasanii wengi wa Singeli hawajasoma.
Wasanii wengi wa Singeli?
Wameishia form 2 la 7 la 4. Okay, wewe hesabu wote la 7 form 2 la 4. Yaani hapo ndo mwisho wao. Kwa hiyo mimi nimefika mpaka 5 yani.
Wewe umesoma mpaka form 5.
Tunapiga pindi.
Kidogo katika form 5 unaweza kusema katika wasanii wa Singeli waliosoma at least wewe ndio unaongoza D Voice.
Ili sasa si ni elimu hiyo, hata kuna wasanii wa Bongo Flava hajafika huko. So achana na Wasingeli wa Bongo Flava pia hajafika yani. Yani mimi nikizungumzia kinamba, nikizungumzia ki upcoming bro, kwa mwaka jana mpaka mwaka huu ni msanii wangapi? Msanii wa pili mwenye namba kubwa upcoming wote. Anza sijui Mavokali, Lonze, sijui Dayo, sijui nani. Tupa. Anaanza Rodi, anaanza kinamba, kisubscribe zinafuata mimi. Hamna mwingine. Tafuta, chukua simu na simu angalia hapo. Nani mwenye namba kubwa YouTube? Sijui Lonze, sijui Dayo, sijui nani. Kwa mimi naonaga tu ni washikaji, ila kwa sionage ambacho kinanizidi. Kwamba siangalii which kind ya muziki nafanya. Nani mkubwa? Ukubwa ni namba mzee. Achana tu kwamba usiweke Wasingeli ni msanii na elimu, haijalishi kwamba ni wa Bongo Flava, Wasingeli, wa mchiriko, wa hip hop. Wengi wameishia la 4, wanakula kula mabango huko, madawa, wengine wameishia huko la 3, wametukia huko na ufaji wao. Tanzania kijana wao kesho naachia movie yangu. Movie ya Singeli ya. Kwa sababu mimi ndo msanii wa Singeli ambaye na shoot video zenye budget kubwa. Hamna mwingine. Hakuna. Wewe video za 700,000.
Ah bwana.
Sasa si ukasome mananiliwe ya madirector. Mtafute msanii wa Singeli mwambie ashuti na Chris labda.
Wote sema shuti na majagi nyinyi.
Majagi mimi sina video ambayo shuti Majagi. Mimi Chris angala zote kwa chana shingapi Chris. Video yangu ambayo mwisho akanishutia Forex kwa sababu aliniomba na tukaongea naye kwa sababu ni brother na nina uhakika na mikono yake. Ila mimi video zake zote director Chris. Wamtafute. So alimpigia simu Chris. Nani ambaye kashuti naye mpaka sasa hivi? Chris hamna Singeli 3. Milioni 3.
Kushuti?
Milioni 3. Sasa milioni 3 mtu kashazoea kushuti kwa 700,000 mpaka milioni 3 unaona kaonewa mzee.
Refresh.